Kauli yake inajiri majuma machache baada ya chama tawala nchini Uganda kumtangaza Museveni kugombea tena urais katika uchaguzi utakaofanyika mapema mwaka ujao. Chama cha Museveni cha National Resistance Movement NRM kimesema kiongozi huyo atachaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama na kupeperusha bendera ya chama mwakani. Mwenyekiti wa uchaguzi wa NRM Tanga Odoi amethibitisha Museveni atawania urais kuelekea uchaguzi mkuu mapema mwakani. Museveni mwenye umri wa miaka 80 alitarajiwa na wengi kuongeza utawala wake wa miongo minne na mwishoni mwa juma amewaomba wanachama wa chama hicho kumuunga mkono.
I hope the whole membership of the NRM and its structures will support my candidature as the chairman of the NRM for the 2025-2031 period and also as flag bearer
Ninaamini wanachama wote wa NRM na miundo yake itaunga mkono kuteuliwa kwangu kuwa mwenyekiti wa NRM kwa kipindi cha mwaka 2025 mpaka 2031 na pia mpeperusha bendera wa NRM katika kinyang'anyiro cha urais kwa kipindi cha mwaka 2026 mpaka mwaka 2031.
for the NRM in the presidential contest for the 2026-2031 period.
Baada ya kusifiwa kwa utawala bora, kiongozi huyo wa zamani wa waasi anatuhumiwa kukandamiza upinzani na kurekebisha katiba ili kugombea tena na tena. Tangazo lake linafuatia mpinzani wake mashuhuri mwanamuziki aligeuka mwanasiasa Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine pia kuthibitisha atagombea urais mwakani. Kumekuwa na msako mkali dhidi ya upinzani kabla ya uchaguzi mkuu mwezi Januari na taarifa za kukamatwa zimejiri wakati Bobi Wine akizindua maandamano. Upinzani umekabiliwa na msako mkali kabla ya uchaguzi mkuu mwezi Januari mwakani, huku wanaharakati na wanasiasa wakitishwa kutekwa nyara na kukamatwa. Alinda Kato, UFM.